Kilimanjaro, kama ambavyo Kilimanjaro ilisifika kwa elimu, kila mtu aliyekuwa maeneo mbalimbali ya nchi hii alitamani mtoto wake aje asome Kilimanjaro. Leo Kilimanjaro, mheshimiwa, si tu kwamba tumerudi nyuma kwenye swala la elimu, lakini tumerudi nyuma kwenye karibia kwenye kila sekta tumerudi nyuma. Zamani mheshimiwa, wakati mimi nakuwa mdogo, mimi nilikuwa naona vijana wanakwenda kwenye mashamba ya kahawa na mashamba ya maua kwenda kujishughulisha, wanarudi jioni. Wakirudi jioni wamechoka, anaenda kwenye kilabu cha mbege, anakunywa chubuku moja, anaenda kulala, kesho yuko kazini. Leo hizo ajira zote, Mheshimiwa Makamu wa Rais, hazipo. Vijana wetu wako mtaani wamepoteza matumaini. Lakini hawa vijana waliopoteza matumaini, Mungu ametupa mlima Kilimanjaro huko hapa mheshimiwa. Mlima unaingizia watu fedha chungu nzima, lakini watu wa Hai hawanufaiki na mlima kuwa hapa. Sasa Mheshimiwa Makamu wa Rais, mimi nimesema kote nilikopita, nimewaambia vijana wa Hai kupanda mlima haihitaji degree wala diploma, inahitaji utayari tu na kujua kuzungumza lugha ya Kiingereza. Sasa kote nilikopita, Mheshimiwa Makamu wa Rais, nimewaambia vijana wakinipa ridhaa nikawa mbunge wa jimbo hili la Hai, nitaenda kuhakikisha kila kata za jimbo la Hai, kata 17, tunasaidia vijana 50 wajengewe uwezo wa kuzungumza lugha ya Kiingereza. Kuzungumza Kiingereza ni miezi mitatu tu, anaongea Kiingereza na watafutia kazi za kupanda mlima, watoke huku mtaani waende wapande mlima Kilimanjaro watengeneze kipato. Mheshimiwa, mgeni mmoja anapopanda mlima Kilimanjaro anahitaji wasaidizi watatu. Anahitaji pota, anahitaji mpishi na anahitaji mwongoza wageni. Tukiwasaidia tukawajengea vijana wetu wa Hai, tukawafungamanisha na uchumi wa mlima Kilimanjaro, tutakuwa tumetibu hata hili swala tunalolalamikia vijana kwamba wanalewa kupita kiasi. Kazi ya kupanda mlima, Mheshimiwa Makamu wa Rais, ni kazi ambayo mtu anakwenda kwa siku 7. Mtu akipanda siku 7 akishuka, ana dola mfukoni, ana euro mfukoni, ana matumaini ya kuiona kesho iliyo bora. Tukiwajengea vijana wetu wakatengeneza fedha, wanaweza kurudi huku nyumbani, akanunua simenti, akanunua mchanga, akanunua nondo, akajenga nyumba, akaoa mke, akatunza mke, akapata watoto, akasomesha na watoto, akasaidia na ndugu zake. Nimewaambia Hai, ni lazima tutumie akili alizotupa Mungu. Mungu kutupa mlima, alijua wazungu watakuja hapa watuletee dola. Lakini leo Mheshimiwa Makamu wa Rais, vijana wa Hai hawanufaiki na mlima kuwa pale.
Na ajira hapa, kwani wao hawataki kunywa vinywaji vya kueleweka na bia na nini? Leo vijana wanahangaika na visungura na nini. Leo vijana uwezo wa kununua bia hawana, uwezo wa kununua soda hawana, wanakunywa maji, maji ya mfereji. Ndugu zangu, vijana hawa angalieni, vijana wadogo miaka 20, vipara vimetoka, nywele zimeisha, mawazo mvi kibao, wanawaza. CCM wametuletea vitaifa la vijana vipara, vijana hawana nywele, alafu wanakuambia ukatiki. Ukatiki kitu gani? Mmenielewa ndugu zangu? Mlima huu ulitegemewa ndio uwe fursa kwa vijana wetu. Amesema mheshimiwa mbunge ana mikakati mizuri sana, na mimi nimeipenda, na kweli mkimpa nitahakikisha nasimamia swala la ajira, asimamie kama alivyosema. Leo kuna vijana wanatoka Dar es Salaam, vijana wanatoka Tanga, vijana wanatoka Mbeya, wanakuja kunufaika na ajira hapa Mlima Kilimanjaro, na nyinyi mmekaa tu mnaangalia, alafu naomba mkatiki. Inafaa hiyo ndugu zangu?